Anatenda na kuna sauti ya Bwana katika madhabahu haya.
Amen.
Ukinisikiza nina neno, ukinisikiza kuna ujumbe Bwana amenipa, ukinisikiza kuna neno.
Amen.
Inasema hivi katika lugha ya Kiingereza, verse number 24 a inasema hivi, the people of the Israelites are like lioness, they roar themselves like lion. Watu wa Israeli ni kama simba.
Amen.
Asubuhi ya leo, ili ushinde shetani, unahitaji upokee moyo wa simba.
Yes.
Am I talk somebody here?
Amen. Amen.
Ili uweke shetani chini ya miguu yako, lazima ukuwe kama simba.
Amen. Amen.
Maandiko yanasema the people of the Israel, they are like lions.
Yes. Amen. Yes.
They rose like lions. Am I talk somebody here?
Amen. Yes.
Tell your neighbor, hey. Tell your neighbor, hi.
Hi. Hi.
I am here to stay.
I'm here to stay.
I am like a lion.
I'm like a lion.
Am I got somebody here? I'm like lion.
I'm like lion.
I rose like lion.
Roar like lion.
I rose like lion.
I roar like lion.
Sema hey! Maandiko yanasema wana wa Israeli ni kama nini?
Amen.
Simba.
Amen.
Kama simba wa kike wanaamka kama simba wa kiume.
Amen. Yes. Amen.
Wana wa Israeli ni kama simba, wanaamka kama simba wa kiume.
Yes. Amen.
Wana wa Israeli ni kama simba, wanakaa kama simba, wanakaa kama simba.
Amen. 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 Yes.
Wana wa Israeli ni kama simba.
Amen. Yes.
Sema hey! Sema hey! Sema pa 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 pa.
Amen. Amen.
Yesu.
Amen.
Halo.
Amen.
Neno hilo lilitoka wapi? Kwa sababu huyu mwenye anaongea hilo neno hakuwa amezaliwa hilo neno likinenwa. Sasa nilihubiri hapa nikaombea watu.
Amen.
Kama uko na dhabihu yako shika kwa mkono. Leo ninaondoa roho ya paka. Leo ninaondoa roho ya panya.
Amen. Yes.
Leo naondoa roho ya stress. Leo naondoa roho ya upweke.
Amen. Yes.
Leo naondoa roho ya madeni. Leo naondoa mapepo.
Amen.
Leo naondoa stress.
Yes.
Leo naondoa mashetani. Leo naondoa majini. Leo naondoa wasiwasi. Leo naondoa mapepo. Sema la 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 la.
Oh yes. Amen.
Wana wa Israeli ni kama
Amen. Simba.
hamkunipata vizuri.
Amen.
Wana wa Israeli ni kama,
Simba.
unajua simba hata akiona mbwa 10 pamoja na ile yako ikuwe 11, simba hawezi amka.
Amen. Amen.
Mbwa 10 ipita hapo na ile yako moja popi ipite mbele ya simba, simba hawezi hata tingiza mkia, hata hyena ipite mbele ya simba, simba hawezi kuwa mkia.
Amen.
Na ndio maandiko anasema wana wa Israeli ni kama simba, na nyinyi muwe watoto wa Jehova, lazima muwe kama simba. Nanyi muwe watoto wa Jehova, lazima muwe kama simba. Nanyi muwe watoto wa Jehova, muwe kama simba. Be like lion. Be like lion. Whether things are not working, be like lion. Hata kama mambo hayapendezi, be like lion. Kuwa kama simba. Hata kama wewe ni maskini, kuwa kama simba. Kuwa kama simba. Kwa sababu simba hatishiki. Simba hana wasiwasi. Simba hawezi kutishika. Simba hawezi lala akiwa na wasiwasi. Hata kuna simba anaendaga anakaa peke yake. Anaweza kukaa na wengine, anakaa peke yake. Kwa sababu anajiweza. Sababu anajiweza. Leo nataka katika jina la Yesu, hata kama school fees inasumbua, chukua roho ya simba.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Hata kama hauna mzee, chukua roho ya simba.
Yes.
Hata kama hauna pesa, chukua roho ya simba.
Amen. Yes.
Chukua roho ya simba.
Amen. Yes.
Chukua roho ya simba. Chukua roho ya simba.
Amen. Yes.
Roho ya simba. Roho ya simba.
Yes.
Roho ya simba. Roho ya simba.
Amen.
Ah.
Amen.
Are you with me?
Yes.
If you are with me, shout a big amen.
Amen.
Wana wa Israeli ni kama simba.
Amen.
Neno hili lilitoka wapi? Neno hilo liko kwenye kitabu cha Genesis 49 verses number 1 down the line.
Amen. Amen.
Wakati Yakobo alizeeka, alimwambia Yuda, wewe utakuwa kama simba.
Amen.
Hii baraka ya wazazi ni muhimu. Na wengine hamna baraka ya wazazi.
Amen. Yes.
Wanasikiaga tu unaishi town, they don't know how you are living. Lakini Yakobo aliita watoto wake, akawaambia, sikilizeni hapa, niwaambie yale mambo yatawapata nini baadaye.
Amen.
Akamwambia Juda, wewe utakuwa kama nani? Simba. Na mimi kama spiritual father niko hapa nikuambie, be like lion. Be like lion.
Amen.
Be like lion.
Amen.
Be like lion.
Amen.
Ukiwa kama simba hauwezi angalia aibu.
Amen.
When you become like lion, hakuna mchawi.
Amen. Amen.
Usome, sijui kama unaweza soma verse number 23 kwa Swahili. Usikie vile inasema verse 23 kwa Swahili.
Aya yake ndogo kuanzia 23 na nasoma 24. Tazama, watu hawa wanaondoka kama simba mke, na kama simba anajiinua nafsi yake, hata lala hata atakapokula mawindo na kunywa damu yao waliouawa.
Hakuna uganga juu ya Israeli.
Amen.
Mwenye atajaribu kuroga wewe ataenda chini. Mwenye anafinyafinya wewe ataenda chini.
Yes.
Mwenye anainukia wewe ataenda chini.
Yes.
Mwenye anaendaenda hivi ataenda chini.
Yes.
Mwenye anahilahila ataenda chini.
Amen.
Mwenye anapigana na wewe ataenda chini.
Yes.
Mwenye anainukia wewe ataenda chini.
Yes. Yes.
Sema yaya.
Amen.
Inasemaje? Hakika hakuna uchawi juu ya Yakobo.
Yes. Amen.
Nyinyi mnajua ama mjui? Si ni swali. Mnajua ama mjui? Nina kanisa moja la ajabu, maswali yangu hawawezi kunijibu. Nina kanisa moja la ajabu, maswali yangu hawawezi kunijibu. Nina kanisa moja la ajabu, maswali. Mnajua ama mjui? Mnajua nini? Israeli wako katikati ya Waarabu. Israeli wako katikati ya Arab country, lakini hauwezi kuwaroga. Na unajua Waarabu wanafuga majini, lakini Israeli wako katikati, wanakaa kama simba, wanakaa kama simba, wanakaa kama simba, wanakaa kama simba, wanakaa kama simba.
Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Yes.
Hauwezi kuwaroga, hauwezi waendea chini, hauwezi kuwaroga, hauwezi, hauwezi.
Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Yes.
Jehova alisema hakuna uchawi juu ya Yakobo, hakuna uganga juu ya Israeli.
Amen. Yes. Amen. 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 Yes.
You need to hear me please. Na unakaa stress, unakaa wasiwasi.
Amen.
Hii dunia si ya mama ya mtu, hii dunia ni ya Jehova.
Amen. Yes.
Mwenye anaweza kunitoa hapa ni Jehova. Hii ingine ni umbwa kasia, hii ingine ni umbwa.
Yes. Amen. Yes.
Mungu ndiye anaweza kunitoa. Kainua ũngĩruta gũkũ ti ndũgũ. Mungu ndiye anaweza kunitoa hapa, sio nguruwe.
Amen. Yes.
Ndio unaona mimi nacheka, huwa ninacheka mpaka mtu anakuja kunikopa, ananiambia Bishop, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Nasikia roho imependa wewe, nasikia Mungu anakuinua, naweza kunikopesha 20,000. Unajua amenibalance na ile message. Na mimi namwambia pole sana, hata mimi ninaweza kukopa, lakini siwezi kuwa wasiwasi. Ndio unaona Israeli hawezi kuwa.
Amen.
Israeli wako katikati ya mataifa mengi sana.
Yes.
Nikwambie nisikwambie, there are only two countries in Middle East that are Christian, Philippines and Israel. Two countries only. Philippines and Israel. Na Israeli kadogo, lakini kali. Kali. Na akasema ya kwamba Israeli ni kama simba. Israeli ni kama simba. Leo nataka ibada hii inapoelekea ukingoni upokee roho ya simba. Ibada hii inapoelekea ukingoni upokee roho ya simba. Uondolewe na mashaka, uondolewe na stress, uondolewe na mapepo, nyoka zote ziondoke, roho yote ya shetani iondoke, waganga waende katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen. Yes. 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 Amen.
Hakuna uchawi juu ya Israeli.
Yes. Yes. Amen.
Unajuaje kama kesho Unajuaje kama saa 9 leo Mungu atakuwa amefungua mlango?
Amen.
Unajuaje leo?
Yes.
Furahi mapema.
Amen.
Furahi mapema.
Yes.
Furahia Bwana. Maana hujui kufikia saa 10.
Amen. Yes.
Unajuaje kufikia saa 9? Bwana anafungua mlango.
Yes.
Bwana anafungua mlango.
Amen.
Bwana anafungua mlango.
Yes.
Bwana anafungua mlango. Unapaa kama simba. Unapaa kama simba.
Amen.
Inasema aje? We rose like lion. We rose like lion. Tunainuka kama simba. Unajua kuamka kwa paka na kuamka kwa simba ni tofauti.
Amen.
Paka inaamkanga nyau nyau, lakini simba si hivyo. Simba inaamkanga hivi, imeenda kwa sababu inajua haina mtetezi, ni makucha na meno. Na wewe katika jina la Yesu, pokea makucha na meno, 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 pokea makucha na meno katika jina la Yesu.
Amen. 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 Yes. Yes. Amen.
Pokea makucha na meno katika jina la Yesu. Pokea makucha na meno, pokea makucha na meno katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Ukifanya hivyo wachawi wanaenda kaburini. Ukifanya mikono hivyo wachawi wanaenda kaburini. Mikono yako inaweza, mikono yako inaweza, miguu yako inaweza.
Amen. Yes. Amen.
Na Yesu akasema, na Yesu akasema, utakanyaga nyoka na nge.
Amen. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Nyoka na nge. Unajua nyoka ni nini? Ni uchawi. Na nge. Nyoka ni uchawi na nge fitina. Unajua kuna mtu anaweza kuja aseme duka yako si nzuri, sijui ilienda ilikuwa, na unaona unauza tu. Thank you. Kuna mtu anasema wewe ni mbaya, bwana yako uliiba, na kama uliiba si unazaa watoto tu kama kawaida.
Amen.
Inaendelea tu mzuri. Mtu anasema wewe mchungaji ni mjinga, ni mbaya, na mimi nakuja na gari. Mtu anasema unaabudu shetani, unaabudu mbwa, unaabudu mkia ng'ombe, lakini unaenda yeye mwenye kusema hivyo hana chochote, unaenda hata akisema sisikii, nimefunga kioo, nimeweka AC. Unajua Mungu anasaidia na watu wangapi? Ndio Mungu alikaa mbali, angekuwa amekufa. Maana anasengenywa na watu wampendi. Watu ukileta kitu kama hii, mtu anaweza sema umeleta ujionyeshe. Na si ujionyeshe. Utajulikanaje ukiwa ndani ya sufuria? Hata chakula inachemkanga, inachemuka, inachemuka, inarusha kifuniko. Nasema kifuniko kwenda huko. Mimi ni mukimo. Mimi ni nyama, mimi ni stew. Hata rusha kifuniko. Imefunika miaka nyingi. Rusha kifuniko, chemuka. Chemuka. Come on, chemuka. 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 Chemuka.
Yes.
Chemuka.
Amen.
Chemuka.
Yes.
Chemuka. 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 Chemuka.
Amen. Amen. Yes.
Chemuka bwana.
Amen.
Mama chemuka.
Amen.
Chemuka.
Yes.
Kuna mama mwingine juzi ameenda kwa baa. Akakuta mzee amekaa huko na kanyoka kengine mguu mrefu hivi kama toothpick. Akaingia kwa baa akashika mzee. Akamwambia daddy kuja. Kale kama mama kanakaa hivi kama toothpick akasema, why are you taking him? Akamwambia stupid, he is my husband. Naye mzee ni mzuri, mzee ni mzuri sana. Hata nimenunulia shati. Wakati aliambiwa hivyo, kale kama mama kakafuata, naye mzee akasema mimi nilikuwa ni ya wenyewe. Kwa hivyo hata siku ya leo wewe ni mshirika wa Anointed Believers.
Amen. Yes.
Hata siku ya leo wewe ni mshirika wa Anointed Believers. Hata kama wachawi wanaongea, wewe utaendelea.
Amen. Yes.
Utaendelea.
Yes.
Utaendelea.
Yes. Amen.
Uliokoka kama hawataki na utaishi bila Mungu akiwa hawataki.
Yes. Amen. Amen.
Uliokoka wakiwa hawataki, utaishi wakiwa hawataki, utatajirika wakiwa hawataki, utapanuka wakiwa hawataki.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
Kuna mtu aliandika kwa geti yangu miaka ya kitambo, akaandika kwa hiyo mama, hiyo watu wa miaka wanakuwa maajabu. Mtu akaja kwa geti yangu akaandika kwa geti yangu Bishop Girls High School, kwa sababu sina kijana. Sasa Sasa akaniambia usifute. Wacha ikae. Nikaita fundi nikamwambia andika mzuri. Bishop Girls High School. Wale waliandika walipoona nimeandika sasa vizuri. Wakakuja usiku sasa wakafuta. Wakakuja. Unajua tungesumbuana. Unafuta wanaandika. Wakikuita huko usifute, weka. Basi mbwa. Basi malaya. Na kama kulitokea pamoja si bahati mbaya. Kwani Mungu asameheanangi. Unajua kuna mtu anaishi na stress na kujiteleza hakuna. Kuna mtu anataka mimi sio shetani hawezi leta mimi kesi hapa ati nilifanya. Mwambie hapana, nitubu. Amen. Shetani anakumbushanga mtu mambo matatu: utachotwa, utakufa, utaona. Na wewe unamwambia acha mtu ananiambia jehanamu ni yako. Utaona moto. Anaona moto. Huyo. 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 Acha kujisumbua. Acha kujisumbua kulikula chakula yenye haina mafuta. Ikifika headquarter ni kazi ya cells. Zitengeneze hii ni mbolea. Hii naye ni hii ni ya damu, hii ni oxygen. Wewe sikilia ikiingia huko wataamua wenyewe. Kwani ukivaa nguo inararuka huko nyuma, wewe ni kama side mirror, unaenda ukijiona hivi. Na uko na side mirror. Wale wanaona ndio wako na shida, si wewe. Una side mirror. Mnajisumbua nini sana wanasema washirika? Mpaka mnakaanga hivi stress. Wewe una side mirror, mwenye kuona ndio wako na shida. Utadu. Mama alikuja hapa akakimbia na mashida nyingi, akakaa hapo. Mimi sikumsumbua. Nilikuwa nasaidia kina Junior hapa kuunda vyombo. Nikasema akae. Angalia leo vile Mungu anafanya. Hata leo Mungu atafanya.
Amen.
Hata leo Mungu atafanya.
Amen. Yes.
Hata leo atafanya. Hata leo atafanya.
Amen. Amen.
Hata leo atafanya.
Amen.
Hata leo atafanya.
Yes.
Wewe hata kuniangalia vibaya. Wewe ndio unahubiri crusade wewe. Wewe. Wewe.
Amen.
Hata kunisumbua.
Amen.
Hata kama ulifika standard 7, hujui Kizungu, wewe sema how long me know? Yes, me know. How long me know? How me know? Me know, yes. Itakuja yenyewe. How me know, me know, yes. Hapana ka stress. Hata kama una TV, weka hapo. Tulia. Bwana anatenda. Sio kwa kimoja ule wewe. Mzee huyo akaniambia siku nyingine, mzee alikuwa amechanuka kuniliko. Akaniambia hata hii pasta Mungu atafanya muujiza. Nikauliza kwani uko na shida gani? Unajua ukiwa umevaa kinguo kinakaa mabega inakaa mpaka hapo. Huwezi jua wewe ndio wewe huwezi. Mungu anakuanga mwaminifu. Unavaa mashoda imefika huko na huko inakaa hivi. Mzee akaniambia akanyoa weka hadi Mungu atakuja.
Amen.
Sasa wakati nilipima suti mzuri, ndio nikalinganisha ile na hii, nikaambia Mrs. Bishop, hata wewe siku ya leo ninaona muujiza ukifanya namna gani?
Amen.
Utakuwa unaingia wardrobe kubadilisha nguo, unaangalia dakika 10, unaangalia hivi, unaangalia mpaka unaenda unakunywa chai kwanza ufikirie. Yaani zimeshona kushona.
Amen. Amen.
Ni saa hii tu. Ni saa hii tu.
Yes. Yes.
Ni saa hii tu mzee. Ni saa hii tu.
Amen. Amen.
Unipende hivyo tu.
Yeah.
Unipende hivyo tu. Mimi nahubiringi hivyo.
Amen.
Unipende hivyo ni saa hii tu. Utakuwa unaingia nyumbani kwako, wacha nikuoneshe, wacha nikufanyie room test. Utakusaidia ufungue madhabahu. Give me the keys of this altar. Utakuwa unaingia kwako. I want to give you the prophecy. Utakuwa unaingia kwako katika jina la Yesu.
Ufunguo ya gate unaingisha hivi, unafunga, unaenda na ufunguo, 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 unaenda na ufunguo. Sema ee, sema ee, sema ee, ee.
Amen.
Wekeni kitu hapa ya kuconnect hiyo maneno mimi nasema.
Amen.
Bwana niangalia machokorea.
Yes.
Alafu unakuja jioni, unaingisha ufunguo hivi, unaingisha hivi, unafungua, unaingia kwako.
Amen. Yes.
Unaingia kwako.
Amen.
Hata kanjo akikuja kukata stima, wanakuta kofuli.
Amen.
Walikuja kukata maji, wanakuta. Unajua kwa unakaa nyumba ya mng'etho, wanaingia kama chofua, unaona ndio hawa.
Amen.
Lakini ni saa hii tu. Hiyo madharau watawacha.
Amen. Yes.
Hiyo madharau watawacha. Hiyo madharau ya kuanika nguo yako hapa, unaona mwingine amekuja ametoa, ameianika hapa, mwingine anakuja anatoa, anaianika wapi? Hapa. Hiyo madharau ni ya muda kidogo.
Amen. Amen.
Hiyo madharau naona ni ya muda kidogo.
Amen.
Amen.
Utaamuka kama simba. Utaamuka kama simba. Vijana anasema na nyinyi ni saa hii tu mtaamuka kama simba. Wamama anasema ni saa hii tu mtaamuka kama simba.
Utaanguka kama simba.
Kama simba.
Kama simba.
Umewahi ona simba akiamka? Anaamka. Saa hiyo buffalo iko chini. Na ni kasimba kadogo. Buffalo iko na kilo 1000. Lakini simba kako kakinona sana kanafikishaga 220 230. Lakini kakiamka hivi mpaka buffalo ya kilo 120 inachana muda. Pokea anointing katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea anointing in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Pokea anointing katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea anointing in the name of Jesus. Pokea anointing. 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 Wapi nuru ya Yesu?
Amen. Yes.
Ni saa hii tu utaenda airport. Ni saa hii tu utaenda airport.
Amen. Amen. Yes.
Unajua hiyo kwa njia hujui. Inaitwa check. Wapi mzee? Check. Check in. Yaani ona ndani. Acha Mungu. Acha Mungu.
Amen.
Na kuna watu wa check hapa ni kama nilikula kwa hapa. Sijui unanidharau kwa nini. Sikia nikwambie mama. Check in. Utafika pale check in.
Amen.
Wewe kamera angalia huko.
Yes.
Mimi napanga moto na wewe unaangalia washirika. Hao ndio wamekuandika. Sema hey! Hey! Check in. Una check in. Na wao walikushirikisha wanaenda mkono wa kushoto.
Amen. Yes.
Na wale wanaenda majuu wanaenda mkono wa kulia. Halafu unaingia hapa unawaambia bye. Bye. Amba, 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 amba. Shetani ya shida inakuwanga na memory kidogo sana. Ikisha kukuacha inasahau wewe. Na kwa shida itakuacha, ikiondoka kwa maisha yako ikumbukaki wewe tena. Ukianza kunona ikumbukaki wewe tena. Hatulikuwa customer yake. Hakuna. Ukianza kupanuka, mapepo inasahau. Atulikuwa mteja siku moja. Maandiko anasema Israeli ni kama simba. Israeli ni kama simba. Hata wewe videographer, saa hii tu, kamera ni moja. Kufika saa 9 zitakuwa 5.
Amen. Amen.
Zitakuwa mpaka na saba.
Amen.
Zitakuwa na saba.
Amen.
Wafunguliwe. Tutakuwa na safa.
Yes.
Naona sini akisema tufunguliwe safa. Naona sekretari akisema tufunguliwe safa.
Yes.
Tuone mahubiri ya Jumapili.
Yes.
Amen.
Ni saa hii tu mzee. Wanakuwa na kamera ngapi? Tano.
Amen.
Ni saa hii tu gari ni moja.
Amen.
Inakuja kuwa gari ngapi? Tano plus ngapi? Mbili.
Amen.
Unaamuka hapo unaangalia sasa ni gani? Unaangalia sasa ni gani? Ukikosio malingo umebeba ufunguo ya alarm. So unafinya tu yenye italia. Hata unafinya mara mbili ndio ujue ni gani imelia. Ni saa hii. Ni saa hii tu. Wewe unaweza amini nilikaa miaka nyumba ya 400. Unaweza amini nilikaa miaka nyumba ya 400. Unaweza amini nilikaa nyumba hapa Pioneer kwa wenyewe. Wewe Jehova akisema amesema.
Yes.
Akisema ubarikiwe.
Hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Akisema uinuliwe.
Hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Naona maajabu. Naona ishara za Bwana. Naona ishara za Bwana. Naona ishara za Bwana.
Yes.
Naona ishara za Bwana. Wazee wa kanisa, underwood, viongozi, ni saa hii tu mzee. Ni saa hii. Ni saa hii tu. Ilikuwa naongojaga huyu mzee wa kanisa huyu atoke Busia anunulie mimi getheri hapa town stage. Nimekaa town kuanzia saa 5, mzee atoke Busia na gari mpaka jioni akuja anunulie mimi getheri ya shilingi 5. Getheri ya shilingi ngapi?
Sawa.
Na akinunulia mimi sifuri, naweka kwa mfuko na iko na usuku na ni moto, na nyoroshea barabara ya prison mpaka Munyaka. Lakini saa hii hata nifikiri niko na miaka ngapi bila kukanyaga stage. Hata wewe uko na miaka ngapi hujakanyaga stage? Mungu anakuja.